Ya majaribu pengine au si sawa. Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine. Oh yeah. Au si we bendera,
Yale mke wangu mimi nawaza sana mambo ya zamani yale. Zamani walikuwa wanaimba nyimbo nyingi zilikuwa zaleta maana. Lakini kama ile moja ile alikuwa imba bata kavala izoni sijui kuku kapanda baskeli. Ili nishangaza ile maana nimezunguka mtaani we namtafuta yule bata aliyokuwa amevaa laizoni. Mpaka leo sijamuona hata mmoja. Ila kuku kupanda baskeli, hao nimewaona sana. Maana wakuta kuku labda achukuliwa kwenye baskeli afungwa kwenye tenga. Vipi mbona walia wewe?
Kibanga, unajua nimekaa hapa nawaza kitu kimoja. Hivi unafikiri ni nini kitatokea endapo yule mwanasheria akajua kama wewe ndio umehusika na kila kitu ambacho kinamsumbua yeye? Mume wangu, unahisi tutakuwa salama kweli? Kumbuka ni mwanasheria yule mume wangu. Majukumu yake yote yamesimama kwa sababu haoni. Anategemewa na watu wangapi mume wangu? Ile ni kazi kama kazi zingine. Unafikiri anaumia kiasi gani? Hamna kiungo ambacho kigumu kama macho mume wangu. Yaani bora hata ukatwe mkono lakini sio jicho naumia. Hebu mfikirie huyu mtu kwa jicho la pili.
Alimwangalia tena kwa jicho la pili. Ah, hiyo haiwezekani. Nitamwangalia kwa jicho langu mwenyewe. Sikiliza, yani mke wangu nikwambie. Yaani wewe kama hujawahi kusoma labda kule shule ya msingi zamani awali, mwasoma zile hesabu, mwakuta mule kuna desimali sijui sehemu, wakuta hesabu zingine zile waita nini zile simultaneous equation. Lakini hizo sasa hivi katika maisha ya kawaida hivi hamna namba za Kirumi sijui hakuna. Sasa hivi twafanya kujumlisha na kutoa. Au ile kwenye science wasema petali sepali kikonyo, hakuna. Ndo kama yule bwana. Yule bwana ni mwanasheria mke wangu kama uelewi. Yule afanza kazi na watu kibao, watu kila aina. Apewa makesi yule, makesi ya ujambazi, aenda mahakamani, apanda atetea. Wengine asingizia labda mwenzake amemuua, kesi za mauaji, yeye atetea. Yule ambaye alikuwa hana kosa ashinda. Wazani acha kulogwa. Kwa hiyo yule bwana atakopoa, hawezi jua kama sisi ndo tumefanza hivyo.
Hakuna kitu nakichukia ambacho kimeharibu amani ya ndoa yangu kama hii kesi ya huyo Bendera. Lakini kitu ninachokiwaza mume wangu, kuna dhambi, kuna Mungu, kuna familia ambayo yule mwanaume ana familia kama uliokuwa nayo wewe. Uko hapa na mimi mke wako baba, unaniona nikiamka asubuhi na yule anategemewa mume wangu.
Haunielewi kweli walai mke wangu wewe. Yule ndo maana nimemtia upofu ili hilo jicho lishindwe kufanya kazi vizuri. Nimemtia upofu yule asione, ili hata sisi kama tuwashughulika asijue kabisa. Na yule nataka aendelee hivyo hivyo mpaka siku yafika labda hii kesi yasahaulika kabisa, mke wangu yasahaulika, ndio namweka sawa. Au wewe wataka kwenda jela? Maana siku hizi jela kule mkuibie siku hizi tena yule ugali alage siku hizi hamna. Si unajua alage la panda bei, alage ilawa bei ya ghali. Kwa hiyo siku hizi watu awali tena ugali alage. Siku hizi kule watu wala ugali mlenda. Kifika tu kule wewe waenda yateleza tu pia. Unataka kwenda jela?
Basi sawa, mimi nimekubali, lakini nimekubali tu kwa sababu tusiende jela.
we bendera,
Oh bendera, oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini? Oh bendera, oh bendera.
Chachantu. Unajua Chachantu, tulikuwa tumekaa dukani tunapiga mahesabu na Mama Chiduo. Sasa ile simu yako imetutisha mpaka Mama Chiduo naye ameamua kufunga duka. Tumeongozana wote. Una tatizo gani ndugu yangu, au umemwona Bendera labda katika pita pita zako? Eti.
Kweli.
Hey.
Nimuone wapi Bendera? Yaani Baba Chiduo, yaani mimi najihisi kabisa nina damu ya kunguni. Yaani kunguni yule ambaye ni sugu kabisa. Yaani kila kitu ambacho mimi nakifanya kwangu ni nuksi. Sijui hata mimi Mwenyezi Mungu nimemkosea kitu gani. Kwa sababu kila hatua ambayo naipiga mimi ni mission failed. Kwa hiyo sielewi yani mimi yani nina kitu gani katika mwili wangu. Unajua mimi nilipotoka kijijini nilikuja hapa kwa ajili ya kupata faraja kutoka kwa kaka yangu Bendera. Lakini ndio hivyo naye katoweka kutokana na matatizo aliyomkumba. Hata pia shemeji yangu naye pia ameondoka kwa sababu ya mtafaruku wa yeye pamoja na mume wake.
Nikaona sio mbaya kwa sababu pia hata mwanasheria alivyokuja alivyonielezea matatizo ya Bendera, mimi ndo nikaona nafasi sahihi ya mimi kupata kazi. Niende nikakava hata ile nafasi ya Bendera ili mradi mimi niweze kupata kitu chochote kile. Na nikajua kabisa maisha yangu mimi yatabadilika, hata ile ndoto ya kurudi kijijini itakuwa ishaisha. Yaani haipo tena kabisa. Na leo ndo ilikuwa siku sahihi ya kwenda kuonana na mwanasheria huko polisi. Lakini nimefika pale polisi nimekaa sana hayupo. Kwa bahati nzuri nikapatiwa mawasiliano, nikamtafuta na nikafika mpaka kwake. Cha kushangaza na cha kustaajabisha zaidi, yule bwana advocate, bwana sheria si mwanasheria. Cha kushangaza bwana haoni, ni kipofu.
Hey. Ah, ah.
Na akanielezea kwamba kwa watu ambao wanaweza kumsaidia ni Kibanga pamoja na mke wake. Mimi nikajikongoja na vikongolo vyangu hivi, huyo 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 mpaka bwana Kibanga. Bwana Kibanga naye pia nimemuelezea kwa kina sana. Na yule bwana anaomba mpaka unamuonea huruma. Kibanga nakwambia naye kakataa. Tena wewe mke wake ndo kanipa mineno nakwambia mpaka basi. Yaani mpaka sasa hivi mimi nimevurugiwa. Kwa hiyo yani leo ndo ilikuwa mimi siku ambayo maisha yangu yanabadilika, napata kazi nzuri na mimi nakuja mpaka maafisa. Lakini mpaka sasa hivi mimi sielewi, ndio maana nikawapigia simu ndugu zangu.
Ah, Mama Chiduo, hii imekaje kaje hii?
Yaani Baba Chiduo hapa mimi naona kabisa ni kibanga.
Ndo yeye.
Haki ya Mungu. Yaani ni kibanga. Hamna hata kubisha.
Yaani kabla hujasema hivyo, mimi mwenyewe machoni naona kabisa huyu ni Kibanga ndo kafanya hivi, kwa sababu kwa nini akatae kwenda kutoa msaada? Kwa tunamsaidiaje saidiaje huyu?
Yaani.
Tulia. Tulia.
We bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera. Huenda ukawa unapitia majaribu pengine, au si sawa. Huenda ikawa.
Vipi? Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri na anaendelea na matibabu. Ndio.
We ni nani yake we?
Mimi ni mchungaji wao na nipo nao karibu sana, kwa sababu najua mchungaji ipo kulea mtu kiroho na kimwili pia.
Oh. Kwa hiyo wewe ni mchungaji?
Ndio.
Safi sana. Na yule ni kondoo wako, kwa hiyo unawachunga, au sio? Safi sana.
Ehe. Sasa kuna jambo lilikuwa linatatiza akili zangu bwana, tafadhali. Maana yule mgonjwa alikuwa anakaza macho kukuangalia kana kwamba anakufahamu hivi. Nikawa na maswali. Alikuwa akiniminyaminya, lakini ananiminya, ananisumbua kweli kweli. Nataka nijue shida iko wapi, au mnafahamiana?
Ah. Huyu alikuwa anataka kukata roho. Hujaona anatoa jicho?
Kukata roho, roho ya mauti ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Mgonjwa hata kufa bali ataishi.
Amen.
Aise bwana, sitaendelea kuambatana na wewe, namsubiri binti mdogo wake na mgonjwa, maana nimemwagiza aende akamchukue mume wa mgonjwa. Sasa katika mazingira hayo, mimi wakishafika nitawakabidhi ili mimi nipate kuendelea na mambo yangu, maana vitu vingi vya kufanya. Alafu baadaye nitarudi kuangalia, lakini sitaacha kumwombea. Lakini na wewe pia asante sana kwa ukarimu wako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Okay. Basi hiyo haina shida. Mimi niseme nini? Nakupatia business card kama kutakuwa na lolote basi utanicheki. Ah, sisi ndo wale wazee wenyewe wa kutoa misaada kama hiyo, au sio?
Hiyo ni business card yangu, utanipigia simu. Alright?
Okay, sawa.
Sawa.
Kila unachoshika kishikiki, mpaka nyumbani hapa kaliki. Bendera umekuwa wa mikosi kibao, umejawa matatizo kibao. Bendera, bendera, kwenye nyumba yako umekuwa mpangaji, wapangaji umewakabidhi taji. Wewe bendera, bendera, we bendera, bendera, we bendera,
Vipi?
Sasa hapa bwana Kizo, jambo hili tushalifanikisha. Sasa hapa nilitaka unipeleke hospitalini mara moja penye hapo nikamwone dada yangu.
Poa, mimi pikipiki yangu haina mafuta. Wewe toka hapo nenda mwai dada yako, baadaye tutaonana.
Jamani, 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 Kizo uwe na huruma. Yaani baada ya kunisosomora saizi ndo unaniambia kiwepesi, nenda tu kamwone dada yako. Mbona mwanzoni yenyewe kuyaongea? Mbona mwanzoni yenyewe kuyaongea? Usinitizame. Tena usinitizame. Nakwambiaje, utanipeleka hospitali. Utake usitake. Mimi unavyoniona nimekuja hapa, nimetumia ufundi wangu, nimetumia akili zangu, vitu vyote nilivyofundishwa kutoka nyumbani, si mjinga. Kizo utanipeleka hospitali, utake usitake.
Wewe nenda, baadaye tutaonana. Pikipiki haina mafuta.
Tumetoka kwa tumekubaliana kwamba unanipeleka hospitali. Cha kushangaza tunafika huku nashangaa unakatiza boda boda yako mpaka huku. Unafika magetoni, umenitumia mtoto wa watu, nimetumia muda wangu mwingi, dada yangu mgonjwa huku hospitalini ananisubiri mimi. Sasa unaniambia kiwepesi, nenda, nenda. Wewe tustaniane. Kizo. Kizo.
So hivyo, sasa wewe unachotaka wewe kila mtu ajue hapa mtaani kama mimi natembea na wewe. Wewe kausha, si nishakupa 2000. Wewe sepa, nenda mwai dada yako hospitali.
Sikilize Kizo. Issue hapa sio kusema mimi sijasema kwamba nataka hapo mtaani wote wajue mahusiano, ili si sinema, hii si tangazo ya Bongo Movie wala kitu gani. Ninachoongelea mimi hapa, kwa nini uniambie niende mwenyewe hospitalini? Kwa nini usinipeleke? Na kama hiyo 2000 wewe unaona hela kubwa, mtoto wa kiume umejitutumua. Si uchukue pikipiki yako twende sheri ukajaze mafuta unipeleke huko hospitali.
Wewe mtu mwenyewe unajijua kabisa wewe mfanyakazi. Eh? Umekaa muda humu ndani muda kibao. Dada yako utaonekana umemtelekeza hospitali kule. Wewe nenda mwai dada yako hospitali. Nishakupa 2000. Tatizo nini? Eh? Hiyo 2000 ina uwezo wa kukufikisha hospitali. Pale ukipanda pikipiki hospitali wanakufikisha fresh bila shida. Wewe nenda bwana. Mwai dada yako hospitali. Utaonekana umemtelekeza. Wewe nenda bwana, mwai dada yako. Wewe nenda mwai dada yako.
Kizo, we Kizo, Kizo ujue acha masiara wewe.
Mchanganye.
Kizo, Kizo, Kizo. Jamani, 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 nyi wanaume hao jamani. Kizo kweli kunitoka ule barabarani kwa mahaba yote sasa unanifanyia yenyewe Kizo kweli? Jamani Kizo, Kizo, subiri. Unamjua bibi yangu mimi wewe? Unamfahamu bibi yangu?
we bendera, bendera.
Hivi Baba Chiduo, haujagundua kwamba hapa katikati kuna kitu? Yaani inaonekana kabisa dhahiri aliyofanya hivi ni kibanga. Sijui unanielewa? Kwa hapa cha msingi hamna kukalia kimya. Tumchane Chachandu tumwambie kabisa aliyofanya hivi ni kibanga, ili Chachandu ajue kabisa anamsaidiaje baba wa watu.
Haina shida. Kama swala la kumchana Chachandu sijui kumwambia bwana mbaya wako wewe ni kibanga, mimi niko tayari. Lakini sasa mimi kama mtoto wa kiume nimekuchagua wewe mke wangu kwa vile nakupenda, my everything, my life, my kila kitu katika maisha yangu. Mwambie wewe Chachandu.
Yaani mimi sijapata kuonaga mwanaume muoga kama hivi. Unajua kwamba Baba Chiduo mimi nakupa majukumu kwa sababu wewe ndo mume wangu. Wewe ndo kila kitu. Kwa mimi ninavyokuambia wewe sema, kwa sababu mwanaume is first. Si unajuaga hiyo? Ndio maana nakwambia wewe mchane.
Sawa, kumchana haina shida mama Chiduo. Mimi kwani nimekataa kumchana? Mimi nimekubali kwa moyo mmoja kumchana. Ila tatizo sasa unayemchana ni nani? Ni kibanga. Wewe mama Chiduo umenichoka wewe. Kama wewe tu ulipigwa kitu kimoja kinaitwa stroke. Ili mimi nitapigwa kitu gani? Unataka nikipita watu wakifanya pwi nimeluka. Pwi nimeluka. Hayo mistaki wewe tu. Ila basi sawa, mimi nimekuelewa, haina shida. Hapa cha kufanya ni kitu hichi kimoja.
Mimi ngoja kwanza nikamilishe ushahidi kwa sababu ujue sometimes wanasema maneno yanaponza kichwa. Sasa ili nisije nikapoza kichwa, ngoja kwanza niende na Chachandu mwenyewe nimwambie twende kwa Josefu mimi nimuone. Nikishamuona ule, nikijua kweli haoni hafanyi chochote, mimi nitamchana.
Wewe uende naye wapi? Wewe mwambie, afu ukishamwambia yule Chachandu ndo anaweza akaenda kwa mke wa Kibanga akamchana. Unajua kisha
Achana naye. Wewe ngoja mimi nikaongee naye.
sikiliza kwanza Bachiduo.
Wewe si nenda kafungue duka, mimi naenda naye kwa Josefu.
Nikafungue duka wapi na wewe na kila kitu kinanihusu mimi?
Sasa wewe mbona unakuwa mbishi wewe mama Chiduo, nitakupiga ngumi wewe.
Kwani unatakaje?
Usiniambie mimi natakaje afu huyu mwanaume naongea unabisha. Hey, mama Chiduo unakunja ngumi unataka kupigana na mimi. Ah, si ndio?
Sikiza Bachiduo, mimi nishakwambia mimi dukani siendi.
Mimi sasa hivi nina staili mpya na ng'ata. Yaani sasa hivi sipigi ngumi, yaani sasa hivi nang'ata. Niking'ang'ania pua naondoka nayo.
Na mimi nafanya yangu afu sizai wala nini?
Kwa natakaje?
We Mama Chiduo, mjoin hapa. We Baba Chiduo, njoeni mara moja. Njoeni basi.
Usipende kunibishia mwanaume wewe. Nitakupiga ndoo. Twende huko.
We bendera, we bendera, we bendera, we bendera,
Nani wewe?
Ni mimi blaza.
Ehe. Bora hata ulivyokuja. Hivyo unaniona kabisa katika hii hali, alafu bado unaondoka hapa masaa 20, sijui masaa mangapi, hujarudi mpaka saa hizi. Hivyo unategemea kwa akili yako hiyo fupi kama mkia wa mbuzi, mimi nihudumiwe na nani humu ndani? Eh? Nimekuagiza nenda kanitie mchungaji. Unaona hali yangu jinsi ilivyo. Kamwambia mchungaji aje hapa hivi aje aniombee. Mpaka saa hizi ulikuwa unafanya nini?
Nilipofika pale kwa mchungaji, nilimkuta na huduma nyingine, anamhudumia mama amedondoka. Sasa akaniomba nimsaidie tumpeleke hospitali, lakini nilimwambia mchungaji na maongezi naye.
Sasa wewe una maongezi gani na mchungaji wakati mimi nimeshakwambia kwamba muite aje aniombee? Eh? Hivyo mtoto una nini lakini mbona unanifanyia hivi? Eh? Wewe unafikiria mimi msaada nautoa wapi usipokuwepo hapa ndani? Na tupo wawili sasa hivi. Eh? Alafu ujue mimi nitakuja nikubutue wewe chizi wewe.
Blaza, niko huku.
Nitakuja nikupige. Sasa nishakuwa kipofu tena hata sioni.
we bendera, we bendera, we bendera, we bendera,
We binti, si nilikuagiza, mbona hujaja hospitalini? Shida iko wapi wewe? Nilikwambia pia uje na mume wake, pia sijamuona. Nimehangaika peke yangu, nimeteseka peke yangu. Una shida gani wewe? Hebu niambie.
Aha, bwana mchungaji, kwa hilo nilikuwa naomba samahani kidogo. Maana hata mwenyewe nina makosa. Sababu nimeenda kwa shemeji kule nimegonga kweli kweli, hakutoke mtu yoyote yule, na nimekaa muda mrefu sana, karibu hata masaa mawili au matatu, hamna mtu yoyote alijitokeza. Sasa nikasemaje, ngoja niende nyumbani mara moja nijimwage maji, si unajua mimi kikwapo changu kikali, nisije nikaenda kule nikasababisha wagonjwa kufariki.
Wewe una vituko wewe. Una vituko kweli kweli. Swala liko very serious. Liko very serious, sawa? Sio swala la masiara, lakini mgonjwa amewekewa drip. Sawa? Yuko anauma kweli kweli, lakini nakuachia maagizo, tafadhali zingatia haya. Nenda ukaandae uji kwa ajili ya mgonjwa, maana anaonekana na njaa. Ana njaa, yuko dhaifu kabisa. Sawa? Zingatia muda tafadhali, muda iwe ni saa 10.
Sawa mchungaji, hilo halina shida, nitalitekeleza.
Sawa, ninaondoka.
Sawa mchungaji.
we bendera.
Wololilololo, la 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 la, wololilololo, la la la. Mtu fulani hivi, mtu badi sana we. Akimoja
Ah, wanakwambia leo midundo mpaka asubuhi. Paka akiondoka panya tunatawala. Chimbo jipya. Ukisema cha nini wenzako wanasema watakipata lini? Yaani hapa ni kustay. Nimeondoka, mama Bendera hataki kunitafuta, anipigii simu, sisikii stori zozote, kimya. Nimekwenda kwa babake mwana Meka, nataka nitoe hela niishi pale pale, wamenikatalia. Haya, mkami kanichunia. Nafanyaje mimi?
Mungu amtupi mja wake bwana, nimetupwa hapa kishi. Na midundo yangu. Yaani hapa nikujiachia mpaka mwisho, nitaumwa mwaka mzima. Siponi ngo. Hivi ndivyo inavyotakiwa bwana. Yaani kuna watu wana Mungu, wanajua kabisa una matatizo yako, wanakuchukua na kureplace. Kada. Sasa huyu mtoto huyu ndo kila mara ajifanye, wafanana na mimi, wafanana na mimi, tunafanana na mimi vipi? Imeso ile la kiguruguja. Nie. Kwenda. Muona?
Jamani.
We bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera. Huenda ukawa unapitia majaribu pengine, au si sawa. Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine, oh yeah, au si sawa.